Faida ya sita ya kwenda kuhiji, ndugu Muislamu, an-nadharu alhaqiqiyu fi musawati al-insaniya, ni kwenda kuona kwa hakika kabisa usawa wa kibinadamu. Huku tukiwa hatupo Maka, hapa kila mtu anahisi cheo chake. Hapa kuna mtu hapa anahisi yeye tajiri, anahisi hasa mimi nina uwezo wa mali bwana. Kuna mtu hapa anajihisi cheo, mimi nina cheo kuliko wengine hapa. Kuna mtu anahisi ana mabavu, mimi nina nguvu msikitini, mchachamazi shikiki hapa. Kila mtu anahisi alilonalo. La, ukienda Maka utakwenda kuona amesema kweli Mwenyezi Mungu na amesema kweli Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kwamba binadamu wote ni sawa, wote ni sawa. Aliyewapita wenzake kwa hadhi ni mcha Mungu, mcha Mungu tu. Kama huna ucha Mungu, vyote ulivyo navyo kiburi chako cha bure tu, huna maana yoyote. Mafunzo haya ya kujua kama sote tuko sawa unayapata Maka. Musawatul insania. Aya imeshuka katika Suratul Hujurat, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Aya hii mantiki yake binadamu wote ni sawa, mbora kuliko wengine ni mcha Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa aya hii akasema, ya ayuha nnasu inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahidun kullukum li adama wa adamu min turabin laysa liarabiyyin fadlun ala ajamiyyin illa bittaqwa. Watu wote sawa ila kwa ucha Mungu tu. Hili hulijui hapa, ndio maana una kiburi cha hicho ulicho nacho, cheo, pesa, mamlaka, kumbe umesahau wewe dhaifu tu. Ukitaka kujua watu wote sawa, nenda kahiji, utajifunza na utarudi mtu mzuri. Maka mkifika kule, we na matajiri mtavaa nguo za aina moja. Yaani nguo unayovaa we maskini na tajiri atavaa nguo hiyo hiyo. Kuna wakati lazima we maskini utanyoa kipara na tajiri atanyoa hivyo hivyo. Yaani we na tajiri wote mtakuwa na vipara sawa. Na Allah bwana mpenzi, Mungu ahsanul khaliqina, hivi alivyotuumba. Kuna watu bwana Mungu kawaumba, hicho kichwa chake hadi yeye mwenyewe anajua mimi nina kichwa kibaya, kwa hiyo hanyoi hata siku moja. Kuna watu hawanyoi nywele kwa kuzingatia kichwa chake kilivyo. Hiki bwana bora kiwe na nywele maisha. Na mmoja kanambia kule, shekhe, mimi sitonyoa, sinyoi, lakini nitapunguza kidogo. Nikamwambia utapata, lakini hutopata sawa na alionyoa kipara. Alionyoa kipara anapata zaidi kule. Sasa akamshaka kichwa changu bwana, nikikiangalia, mimi siwezi kukaa na kipara mbele, kichwa changu si kizuri. Nikamwambia basi angalia kichwa chako, mweke nyuma Mungu. Akenda akanyoa. Alipokuja nikamtazama, nikaangalia na alioniambia jana, nikasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hivyo we utanyoa kipara, rais atanyoa kipara, na mwingine na mtu dhaifu, wote musawatul insania. Na mtatoka mtakwenda Mina. Kule Mina mtalala wote kwenye mahema, mtalala mahemani. Na Mina hakuna kitanda, Mina ni kulala chini kwenye vigodoro futi 2. Mtatoka Mina mtakwenda Arafa, wote siku ya Arafa mtageuka dhaifu mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtukufu wa Arafa. Falkullu dhalilun, wote wanyonge, mnataka hisani ya Mola wenu pale Arafa. Tajiri analia Arafa, maskini analilia Arafa, na yule mwenye mali analia. Falkullu yabki fi maidani Arafatin, wote wanalia. Na kama hujajua hayo, Mungu akupeleke, na ukifika na wewe utalia.